Kwa majina naitwa Coach Alex, ni mkufunzi wa Shimba Hills. Fainali yetu dhidi ya timu ya Serani au shule ya Serani imekuwa fainali nzuri sana. Wameweza kupata bao lao dakika za majeruhi, ilikuwa dakika ya 119 na sekunde 22, kumaanisha ilikuwa kumesalia sekunde 38 tu mpira uweze kuisha, twende kwenye matuta ya penalty.
Za majeruhi.
But imekuwa mchezo mzuri kwa timu zote mbili, so tunawatakia kila laheri. Wao ndio wameibuka washindi wa kuweza kwenda kurepresent pwani nzima, so tuna wish all the best katika mechi zao zenye watakuwa wameenda huko, na pia sisi vile vile Jumatatu tunarudi tena mazoezi tuweze kujipanga kwa games zenye zinakuja mbele.
Pengine jana mliweza kupoteza tu, mliweza kushinda 2-1 baada ya kufanya comeback na leo mmeweza kuconcede dakika za mwisho kabisa. Pengine unazungumziaje mechi, performance ya timu yako kwenye hizi mechi mbili? Were you shaky ama kuna vile?
Kama mechi ya jana naweza kusema timu ya Vitengeni ambayo inatoka ni sehemu gani?
Kilifi.
Kilifi County. Walitupa surprise sana, na kama coach nilifurahi sana, maana tukipata mechi zile ndio pia sisi tunaweza sikia raha, maana ilikuwa ni mechi ngumu sana, haikuwa mechi rahisi hivi, ilikuwa mechi ngumu. First half dakika 40 walikuwa tayari washatufunga bao moja, tuliweza kuregesha bao moja second half dakika ya 88 na 89 tukafunga bao ya ushindi. So jana ilikuwa siku yetu na leo imekuwa siku ya watu wengine. So in football results ni tatu, either you win, draw ama you lose. You have to accept as long as no walkovers, game imechezwa, so we have to accept. Jana ilikuwa siku yao, siku yetu, na leo imekuwa siku yao.
Unazungumzaje kuhusu officiating ndani ya mechi za regionals?
Referees were good. Sema tumesikia tu malalamiko kadhaa baadhi ya marefari wengine, but mechi zetu zote zimechezeshwa na marefari ambao wako sawa, isipokuwa kuna complaint leo zimetokea katika mechi yetu ya Shimba Hills finali, bao yenye Serani wameweza kufunga imekuwa na tashwishi kidogo, lakini ndio hivyo, we have to respect the match officials na we have to move.
Najua Shimba Hills mmekuwa mkifanya vizuri pia kwenye mashindano ya Chapa Dimba. I think 2018, 2019 hapo mmeweza kushinda regionals za Chapa Dimba. Pengine mwaka huu kuna malengo yote ya kujoin Chapa Dimba ama already mko ndani? Najua nyie mechi zenu haziishi shuleni bwana.
Kwa kusema kweli, hivi sasa plani yetu kubwa ni Chapa Dimba.
Alijua tu. Pengine tutarajie nini Shimba Hills kwenye Chapa Dimba?
Hiyo tutawakilisha vizuri sana, tutawakilisha vizuri sana na itakuwa ni mechi ngumu, lakini kama unavyoona mwaka huu kidogo tumekuwa tuchezechezi hizo leagues tournaments, tumekuja tu kucheza mechi za shule, but tumeweza kufika mbali. Kuja kuwakilisha Kwale katika region si jambo dogo.
Kabisa.
Kumekuwa na shule nyingi sana nzuri zinacheza mpira vizuri, lakini tumeweza kuibuka mabingwa huko na tumekuja tumewakilisha huko. So vile vile kwenye Chapa Dimba pia tunarudi kujipanga. Sasa hiyo ndio itakuwa ndo focus yetu mpaka tutakapomaliza.
Shukrani sana Coach Alex na kutakia kila laheri.
Asante sana.